Moyoni mwako halinganishwi wala hafananishwi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna. Sema hakuna aliye, hakuna aliye. Sema hakuna aliye naweza Baba, aliye Baba unaweza, aliye hakuna. Osema hakuna aliye, hakuna aliye. Osema hakuna naweza, hakuna.
Mzee ametangaza mkutano tarehe 22 ndio mkutano utaanza rasmi.
22nd, the crusade will start officially.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulitangaziwa kweli, mwingine hakuweko Jumapili
You are told one was not there on Sunday,
na mwingine yuko kwa mtandao anatega masikio.
and one is live streaming and attentive on the internet.
Kwa hivyo tunapaswa tuunene kila wakati tarehe ile
So we ought to speak the date every day.
22 Disemba.
22nd December.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wahubiri kufikia Jumatano wawe hapa,
But preachers, from Wednesday, they should be here.
ambayo itakuwa tarehe 20.
That will be 20th.
Wao wawe hapa,
They should be here, preachers.
maana hao ndio
Because for them,
wamekaribisha wageni huko,
they're the ones who have welcomed the visitors from around, and their children are coming.
na ni watoto wao wanakuja. Mzazi ndiye hutangulia kuhakikisha mwanangu anakuja atalala wapi.
The parent has, first of all, to prepare the place for the visitor.
Ndio atakana wawe hapa mapema
That's why the preachers ought to be here early,
ili kushirikiana kazi za hapa na pale,
that we fellowship in the work we have around here.
ili wanapokuja ndugu zetu
That whenever our brethren come,
iwe mji uko tayari.
the home should be ready.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tuko ni kwa rehema.
So it is by the grace.
Paulo alisema twaokolewa kwa neema,
Paul said we are saved by the grace
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana.
in a way of faith in Christ Jesus our Lord.
Mtu yoyote asije akajisifu na kujiona nimepata haki hii ni kwa matendo yangu mema,
Lest anyone should boast and feeling I've got this right because of my good works.
nimepona hivi ni kwa matendo yangu mema, nimeokoka lile ni kwa matendo yangu mema.
I've been healed because of my good works. I've been saved because of my good works.
Ni kwa njia ya imani kwa yeye aliyekuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
In a way of faith, through him who came under the sun to save men from their sins.
Basi ukijua hivyo, kila saa unanyenyekea, ukijua chochote nilicho nacho na wema wote nilionao ni kwa neema katika Bwana Yesu,
So once you know that, every time you're humble, knowing everything you have and the goodness you have, it is by the grace in the Lord Jesus,
kwa njia ya imani.
in a way of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Chochote nilicho nacho na wema wote nilio nao najua ni kwa rehema, maana niliyokuwa nayo mimi na dhambi zilizokuwa zimenizonga mimi ni za kunifanya nistahili wema huu.
Anything you have and any goodness you have, you should know it is by the grace. Because what I heard and the sins that depressed me were to make me deny, were to deny me this goodness.
Ni kwa rehema katika Bwana Yesu aliyeacha enzi kuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
It is by the grace in the Lord Jesus, who forsook the throne and came under the sun to save men from their sins.
Basi ukikumbuka hivyo kila saa,
So once you remember that every time,
unaona Mungu yuko karibu na wewe kila wakati.
you say God, He is very nigh unto you every time.
Dunia hii imejaa. Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa ukikumbuka kwamba chochote nilicho nacho ni kwa neema.
Once you remember every time, anything you have by the grace, you are standing here by the grace, you've eaten by the grace.
Nimekanyaga hapa ni kwa neema. Nimekula ni kwa neema. Haleluya.
Hallelujah.
Huko kunaitwa kukumbuka ulikotoka.
That's why you are called to be remembering whence you came from.
Ndio mmoja akamwendea Bwana Yesu
That's why one went to the Lord Jesus.
akamwambia, ukitaka wewe unitakase.
He told him, if you will, thou canst cleanse me.
Maana anajua ni kwa rehema.
Because he knows it is by the grace.
Ukoma huu umenipata ni dhambi zangu,
The leprosy has come because of my sins.
ni Yesu tu anirehemu.
It's only Jesus to be merciful unto me.
Akamwendea akamwambia, Bwana, wewe ukitaka unitakase, wewe ukitaka unitakase.
He went unto him and told him, Lord, if you will, thou canst cleanse me. If you will, thou canst cleanse me.
Yesu akamwambia, nataka, nataka takasika,
Jesus told him, I already will. I already want to be cleansed.
nataka takasika.
I want to be cleansed.
Ni roho ya toba hiyo,
This is a spirit of repentance.
moyo wa toba huo,
A heart full of repentance.
kujua ya kwamba wokovu wangu ni kwa neema katika Bwana Yesu.
Knowing that my salvation is by the grace in the Lord Jesus.
Nimefikia baraka hizi ni kwa rehema katika Bwana Yesu.
I've got to these blessings by the grace.
Nimefikia amani hii ni kwa rehema katika Bwana Yesu.
I've got to this peace by the grace in the Lord Jesus.
Nimefikia wokovu huu ni kwa rehema katika Bwana Yesu.
I've attained this salvation by the grace in the Lord Jesus.
Kwa hivyo yule hajafikia, usimhukumu wala usimdharau, ukijua yeye aliyekufikisha wewe neema hiyo ya kufikia wema ule, hata yule naye kesho akijaliwa kuamini naye atafika, maana Mungu wetu hana upendeleo.
So one who has not attained, don't condemn or despise him, knowing him who reached you to that grace in attaining that goodness, that other person too, tomorrow when he's unable to believe, he'll also attain the same. Because our God is no respecter of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni kwa neema, si kwa haki ya mtu.
Because it is by the grace, not through your right.
Basi usimdharau mwingine ambaye hajafika,
So don't despise one who has not attained.
usimdharau labda ni kwa sababu yeye amekosa kuamini pale, amekosa kuamini pale.
Don't despise him. Maybe because for him, he has failed to believe somewhere.
Hata huo moyo wa kuamini nao unafanya kuumbwa na moyo ndani ya mtu, ndani ya, na Mungu ndani ya mtu.
Even the attitude to believe, it's created by God in somebody.
Haleluya! Ni kipawa nacho hicho, kule kuamini.
Hallelujah. This is a gift also. Believing.
Shida iko, lakini uamini.
A problem is there but to believe.
Bwana ataniokoa.
The Lord will save me.
Hata uone umetoboa, Umetoka kwa magumu, Nayo moyo huo nao huo unafanya kuumbwa na Mungu ndani ya mtu, Ni kwa neema na Haleluya.
Till you see yourself crossing over. You've got out of difficulty. That heart too is created by God in somebody. By the grace, that is. Hallelujah.